When night falls over Namusimbi, silence takes over. But recently, that silence has been shattered by fear. In this quiet village of Bungoma County, a monster lurks in the shadows, stalking, terrorizing, and preying on the most vulnerable among us. His name is Jacob Ndacha, a name that now strikes terror in the hearts of many. For months, the 30-year-old has allegedly been breaking into the homes of elderly women under the cover of darkness, stealing, assaulting, and in horrifying cases, committing acts too gruesome to comprehend. On the night of 22nd July at 10 p.m., the 97-year-old Rispa Nabifo went to bed hoping to see the next dawn. Rispa's life was cut short. She did not just succumb to an illness, neither did she just die a natural death. But Rispa Nabifo was raped to death.
Nilianza kukaa na mama kuanzia 1980 nikioleka hapa. Nikapata mtoto wangu wa kwanza the same year 1980. Yeye ndiye alikuwa mama mlezi wangu wa watoto. Nikafunza, nikastaafu, tulikuwa na yeye akiwa mama mzuri, mkaribishaji, alikuwa msafi, tulikuwa tunasaidiana kazi.
Her life was simple, her love was boundless. Even when age and injury confined her to a wheelchair after an accident in 2018, she remained the light of her home.
Alipata ajali the year 2018, akapata ajali akavunjika miguu yote mbili. Sasa akapewa wheelchair, ndio ilikuwa tunamsukuma, tunamsafisha, tunamtoa hapa mpaka kwingine. Alikuwa anatumia tu wheelchair. Akienda popote alikuwa anatambaa tu karibu na nyumba yake, lakini akienda kama kwa watoto wake anatumia wheelchair.
But on a night in July, her gentle world was invaded. The boy known in the village forced his way into her home.
Kumulika tena, nikaona mama ako chini na kijana ako anamtumia mbaya, kijana ambaye mimi najua. Vile niliona namna hiyo, kawa na wasiwasi. Kabla ghafla binifu, huyo kijana akaamuka, akatengeneza suruali yake, naanza kutoka. Bila alianza kutoka, mimi nikamshika. Ulikuja hapa nini? Tukaanza kufurutana, hata simu yangu ikaanguka chini, na ilikuwa kisa. Mimi napika nduru, lakini ubaya kulikuwako na matanga tu karibu, nduru zikiwa watu wanalia huko. Sasa watu wa karibu walifikiri ako kwa matanga, yuko kwa matanga. Tukafurutana karibu dakika 20. Baadaye akanishinda nguvu kidogo, akakimbilia kunishika koo ili nisiseme. Bila alisema, na yeye alikuwa anasema niwachilie, niache niende, wacha niende. Sasa hapo nikaona ni hatari, kwani akikaza tu anaweza kunimaliza. Nikalekeza hiyo msimamo wangu wa kushika koo, na baadaye vile nilielekeza hiyo akachomoka. Tulipovuruta mama, Kuja tukaona mama alikuwa amekufa.
A post-mortem report confirmed our worst fears, her ribs broken, suggesting a struggle. The predator didn't just violate her, he crushed her spirit and her bones too. She wasn't the first. Before her, another survivor, a 73-year-old woman, lived to tell her tale. Jacob had attacked her too, beat her, stole from her, but somehow she survived.
Khulya kwanje engene nanola nikhalanga khanje mumatoke omu ekoloba paka nikhalangakho ekoloba mumatoke. Nono nga nekhalakho nga nekhala mumatoke omwo asilo, nanola nikhalangamo nembona bafamia mala nende itochi wakhupa nekhale mulyango mumatoke wakhupa itochi mumoni, mala naloma nandi papa sina, nawukana ndi Boniface, mala wandafwila wandafwila wakhupa itochi mumoni, nandi papa likosa sina, nyukha oche munju, nyukha oche munju. Mala papa nenyukha nacha munju, kasindikhakakho tu kasindikhakakho tu lakini sekakhupa ta. Neshamanya mukhono kaba nende khandu oli khawaya, khawaya mala siboko nisyo. Nasesi mbona kiburi nandi kakhupa, kasindikhaka kasindikhaka.
Ke serikali nga mwamba ekasi khuserikali nabe nga emoni elolelesya bamenywa ba Namusimbi, mala Namusimbi sirekere sesili sawa ta, khulondekhana nende sesili sawa ta, vijana babele bakora bakali, mala nga nekhukhaka khubatila bola sha serikali sha polisi amalamo chisiku chibili chitaru khebula kechile ali ingo.
Following the recent murder, Jacob Ndacha was arrested by officers from the Sirisia DCI unit. They had been trailing his movements following a report from the bereaved family. Ndacha was arrested at his sister's home in Chisamisi, Kimilili constituency, where he was hiding. Jacob's background remains unclear. While some villagers suspect he may be battling mental issues, others claim that he comes from a family long associated with crime, with several of his clansmen allegedly linked to cases of theft, robbery with violence, murder, and even rape. Attempts to get a comment from the family were unsuccessful as they declined to speak to the media. Namusimbi is now a village on the edge. Doors are double-locked. Elders no longer sleep peacefully. A place once known for peace is now cloaked in fear. Many are now calling for harsher penalties and stronger community policing. Others want the government to protect the elderly women living alone. She was 98 and she deserved better. She deserved peace. She deserved dignity. But one boy stole all that from her in one brutal night.
Tunaamini mahakama wacha itende haki na kijana huyo aende mahali penye anastahili, kwa sababu akirudishwa mahali hapa tena yenyewe ataumiza watu wengi.
Even in the darkest corners, there is light. Namusimbi's elders now speak louder. They want better, they demand safety, and this time they won't be silenced. This is not just a story of violence, it's a call to protect those who once protected us in Namusimbi and beyond.
And this is the Shadows of Justice. My name is Agri Barasa.